Shemeji, karibu.
Asante.
Karibu ukae. Alafu mbona umerudi kama upo sawa? Kuna tatizo shemeji?
Hamna tatizo shemeji, ni vile tu nahitaji kupumzika. Alafu dadako aliniambia kwamba amekufukuza na imekuwaje unarudi?
Ni stori ndefu sana. Ni kweli dada alinifukuza, na nilivyoenda nyumbani mama alimpigia simu na akamsema sana, kisha dada akasema nirudi. Kwa nimerudi, nitakaa naye mpaka mamangu atakapokaa sawa, kisha nitaondoka.
Pole sana. Hivi shemeji, nikuulize kitu. Inakuwaje mtu ambaye mnaheshimiana naye akikutuma kitu ambacho kitakachokufanya ufedheheke na udhalilike? Ikiwa kama wewe utachukua hatua gani?
Inategemea na kitu ambacho amekuagiza shemeji. Kama ni kibaya kwa upande wako, utajisikia vibaya. Dada amesema amekuagiza, na hicho kitu alichokuagiza kiko wapi?
Kuna kitu aliniagiza mimi niende dukani nikamchukulie. Na okay, anyway,
Shemeji, unaweza ukaniambia, naweza kukusaidia hata kwa mawazo pia, sio mbaya.
naomba tuachane na hayo shemeji. Nahitaji kupumzika kwa sababu kuna vitu vitanichanganya kidogo.
Basi sawa, nenda kapumzike.
Angel, Angel, una shida gani? Mbona unalia barabarani alafu watu wanakuona? Una shida gani?
Acha nione dada, acha, acha kila mtu ajue nalia, acha, nimeumia, nimeumia, acha kila mtu ajue nalia.
Umepatwa na nini?
Sielewi niseme nini mimi dada.
Ah, sawa, niambie umepatwa na nini?
Ama kweli mapenzi upofu. Ni kijana ambaye alinitongoza. Leo nataka nimpe majibu yake. Amekuja dukani hakuniona, eti anaulizia kondo.
Kondom?
Wewe tena na unaponiona popote usije ukaniita hata mara hiyo, yani mwisho hii hapa.
Binadamu tumeumbiwa madhaifu, unafanya vingi ukijua mimi dhaifu.